Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Huyu bwana, sikiliza nasaba yake. Yeye ni Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman ibn Ali ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Rashid ila akhir nasabihi kwenye vitabu vya tarikh. Muhammad bin Abdul Wahhab bin Sulaiman bin Ali bin Muhammad bin Ahmad ibn Rashid. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab alizaliwa mwaka 1115 Hijiria, 1115 Hijiria ndio mwaka aliozaliwa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, na alikufa mwaka wa 1206. Si wa kitambo sana, labda tangu kufa mpaka leo miaka 200 na kitu. Mwaka 1206 ndio alikufa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Piga hesabu kwa haraka utajua ni miaka 200 na ngapi tangu kufa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Sheikh huyu tunaposikia kuna watu waitwa mawahabi, maana ni nisba kwa huyu. Na suala wako mawahabi hakuna, dhalikum sualu almatruh, wako hakuna. Hivi sasa ili jina lapigwa vita, wenyewe halitaki hata kulisikia. Ndio kumekuja salafia, ikaendelea mara salafia kadima, mara salafia imekuwa ni jadida. Sasa hili jina la mawahabi hawalitaki. Na mmemsoma mmoja katika waandishi wa Saudia, ana kitabu amzungumzia Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab huyu, kitabu kikubwa kilichopasishwa ni serikali ya Saudia. Katika mukaddima ametaja al-Wahhabi, al-hukm al-Wahhabi, al-madhhab al-Wahhabi. Nisba hiyo nilihesabu karibu mara 30 katika mukaddima tu. Nisba al-Wahhabi, al-Wahhabi, an-nihlatu al-Wahhabiyya ametaja. Kwa hiyo ni kitu kiko kwamba kuna watu waitwa mawahabi wenye kunasibishwa kwa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab bin Suleiman. Ni watu wako, na nisba hii iko na kwenye vitabu imetajwa al-madhhabu al-wahhabi, al-hukm al-wahhabi, wamesema hivyo yako kabisa. Kwa hiyo watu wanaitwa mawahabi ambao wanasibishwa kwa shekha huyu ni watu wako.